One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV Online, ni GKG Professional kwenye mic wa Gazko Sei, au sio maniga? Kama ni the first time kuzungumzia kwenye series za One Day Yes TV Online, faka subscribe, like na comment ili kwanza kupata update zetu. Na leo tumemtembelea Bimdada Nadia ili tupate kujua mawili matatu kutoka kwake. Na ni kitu kama surprise, nimewa surprise watazamaji toka One Day Yes TV. Odi odi hapo.
Karibu.
Habari za leo Bimdada?
Ni nzuri.
Mzima?
Mzima.
Naona uko okay, umedam shileki noma noma.
Kawaida yangu, asante.
Kawaida yako au sio?
Yeah.
Ya Bimdada, leo tumekusurprise hapa mazingira ya nyumbani. Vipi, tutegemee kupata kitu gani, kinywaji gani muda huu, wageni, kitu kama na hicho?
Karibuni, karibuni nyumbani kwetu.
Ya, kawaida yako kabisa kiuhalisia wako Bimdada Nadia, unapotembelewa na wageni ni kitu gani kikubwa ambacho waga unakifanya, unakizingatia kwa wageni wako ambao wanakutembelea siku hiyo?
Karibu kwa kwenye viti, mengine tutaendelea.
Kwenye viti kwanza, pengine anaendelea.
Yeah.
Basi so. Ya, ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, leo niko na Bimdada Nadia na tumekuja kupiga naye mastori mawili matatu. Kwa wale wasiomfahamu, huyu ndio Nadia, moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri hapa kwetu Kempo. Ni moja kati ya masuperstar wa kike, yani wale ambao mnaoitaga malady, ya, kwa lugha nyingine mnamalizia na sijui queen lady, sijui queen, ndo wao hawa ambao tuko nao siku ya leo. Bimdada, inakuwaje?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mbona umependeza dadake?
Asante, nazo unachangia.
Na uzuri?
Unachangia.
Au sio bwana?
Yeah.
Hivi kwa haraka haraka, huo uzuri wako unaweza kuwa unatokana na nini Bimdada Nadia?
Kawaida.
Unatokana na nini uzuri wako? Au vyanzo vya uzuri wako vinatoka wapi?
Hata fasi.
Hamna. Hivi ni kitu gani ambacho ni rahisi sana kukiongea mbele za watu kwa upande wako kwenye media au sehemu yoyote ile?
Nawapenda sana tu.
Yaani mapenzi ndio kitu kikubwa ambacho wewe unakizingatia.
Hamna.
Si upendo?
Vyote vimo.
Inaonekana una neno wewe. Hayo mapenzi ambayo tunazungumzia sisi, tunazungumzia mahusiano, yaani mapenzi mama, baba, kaka, dada na ndugu, gisi unaweza kuwa unawapenda tu. Au sio bwana?
Yeah.
Ase Bimdada Nadia, naona umewaka ile kinoma noma. I say. Hivi kwa haraka haraka Bimdada Nadia, gharama zako ambazo waga unazifanya ukienda shopping, waga zinagharimu kiasi gani cha fedha?
Bei ndogo tu.
Bei ndogo. Kama kiasi gani?
30,000, 60.
60, hiyo ni jumla ama ni kofia tu? Kwa sababu unajua umevaa vitu vingi hapo.
Hamna. Kawaida tu mbona.
Ya kawaida. Sasa Bimdada Nadia, watazamaji wangetamani kujua kitu kutoka kwako. Hivi unajishughulisha na business gani hapa kwetu Kempo?
Sina chochote ambacho najishughulisha.
Una chochote ambacho unajishughulisha? Hivi kwa haraka haraka, kwa uzuri wako ambao unao kabisa, ni rahisi kusema una chochote ambacho unajishughulisha nacho?
Sina.
Au sio?
Yeah.
Hivi kwenye mitandao unako?
Sina.
Hauna. Ila akaunti za Facebook, Instagram, TikTok si unazo?
Ninazo.
TikTok waga unaposti nini?
Vya kawaida tu, muziki nini.
Vipi kuhusiana na vitu unavyoposti TikTok, havikulipi?
Havilipi.
Kwa nini havilipi?
Havilipi tu.
Au ni mifumo ambayo mifumo yako haijakaa sawa hadi ianze kulipa?
Sijui.
Basi tukuzungumzie kidogo Bimdada Nadia, umewaka ile kinoma noma. Hivi ni wanaume na designer gani ambao waga unavutiwa nao?
Warefu, weusi. Yeah.
Awe mrefu alafu awe mweusi.
Yeah.
Vipi akiwa mweupe?
Kama ni rangi yake, lakini asipake mafuta.
Asipake mafuta.
Yeah.
Kwa akipaka mafuta ina maana mahusiano yamekufa.
Yaani ameisha kabisa. Sana kwa shoga.
Ameisha kabisa. Amekuwa?
Shoga.
Shoga ni mtu wa namna gani? Tuweke wazi kwa maana bado unatubana bana fulani. Shoga ni mtu wa namna gani? Kwa wasiofahamu wafahamu siku ya leo.
Mimi najua tu mwanaume akijikirimu anakuwa shoga.
Yaani akijikirimu anakuwa shoga.
Yeah.
Ila nyume na kujikirimu sio shoga.
Sio shoga.
Unataka kutuambia mwanaume naye akiwa na 1 2 3, mwanaume kwa mwanaume sio shoga?
Ila mimi sijui sasa.
Umedai kwamba shoga ni yule ambaye ananawia, ndio. Sasa swali linakuja kwamba kwa yule ambaye huaga mwanaume kwa mwanaume, kwa lugha kama hiyo huaga wanasema hivyo, naye ana ni nani?
Mwanaume kwa mwanaume.
Yeah, wanaume kwa basi tuachane na hayo, tukuzungumzie wewe bimdada Nadia. Vipi, upo kwenye mahusiano?
Ya, nipo kwenye mahusiano.
Kweli?
Kweli.
Vipi, unaweza kutuambia mchumba wako ni mtu wa namna gani?
Ni mtu mzuri sana.
Mtu mzuri sana. Yupoje sasa?
Koje, mrefu.
Anaitwa nani labda?
Anaitwa nani? Ah, nitawaambia siku nyingine.
Tuambie siku nyingine.
Ya.
Bila kuchelewa na bila kuwa mwingi wa maneno, ya kuna mshikaji fulani hivi mtanashati. Ya, alidai kwamba yeye waga anakupenda na aliniambia nikifika huku nikupe ujumbe na nikiwa na wewe nimpigie ili mzungumze. Ili nao likoje?
Haina shida, mpigie.
Nipigie.
Ya.
Ya, kabla sijapiga simu, ningependa utupromise kitu kuhusiana na huyo mchumba wako ambao unadai uko naye kwenye mahusiano. Vipi, ni lini tutamtambua mpenzi wako ama mchumba wako ambaye uko naye kwenye mahusiano na ambaye unatarajia aje kuwa baba wa watoto wako?
Msijali, soon tu hapa.
Sudi, utatangaza au sio bwana?
Ya. Ya. Ya.
Basi ngoja nipige sasa hiyo simu ya mshikaji fulani mtanashati ambaye alidai kwamba ana shida ya kuwasiliana na wewe na anakuhitaji kiasi fulani, ila nisiwe mwingi wa maneno, mengi atayaongea yeye, si unaelewa tena. Simu hii hapa, simu ya kwako hii. Halo?
Halo.
Inakuwaje kiongozi?
Ah, sawa, mambo ni aje?
Shwari. Nahisi hadi hapo umenipata.
Nimefanikisha issue yangu.
Ya, issue yako imefanikishwa, nahisi hadi hapo umenipata.
Yupo?
Ya, huyu hapa, yani nisiwe mwingi wa maneno, mambo mengine ataongea mwenyewe bwana.
Mwambie bwana nishamtafuta sana. Jaribu hata kumpa simu nimsikie hata sauti.
Tayari simu anayo.
Mambo vipi?
Safi mzima.
Shwari, uko poa?
Ya, niko poa.
Asa, nafurahi sana kusikia sauti yako kiukweli.
Ya, niambie.
Shwari. Okay, unanifahamu?
Hamna.
Ah, kweli mbona unanisahau kweli? Mimi kuna siku moja niliwahi kuzuia njiani nikaanza kuongelesha bana wewe.
Sikumbuki.
Kuna siku kabisa nilikuzuia, ulikuwa na marafiki zako, nikakuzuia, nikakwambia hisia zangu, kaniambia bana mimi nina mtu wangu. Ndio nataka nikuulize bana, vipi hakuna mabadiliko yoyote mpaka sasa hivi?
Bado.
Ah, usinifanyia hivyo kiukweli. Mbona nifanyia hivyo lakini
Ndio hivyo, hamna mabadiliko yoyote na nampenda sana mtu wangu, kwa hiyo ongea pointi.
sikia, badilika bana. Unajua maisha haya yanahitaji mambo mengine ya nani yafanyike baada ya hao. Unajua huyo sio ndugu yako na sio mtoto mama yako huyo. Sio ndio nataka tupate nafasi hapo.
Ya, najua hivyo na ndio nakwambia ongelea pointi. Nafasi haipo.
Pointi kubwa ambayo mimi ninayo kwako bana, natamani kuwa nawe kwenye mahusiano na unaanza kuniletea mambo mengine mengi mengi. Tafadhali nakuomba jaribu kunisikiliza na mimi, nipe nafasi hata 5% tu ya moyo wako nipate tu.
Hamna, haiwezekani, labda nikufikirie.
Sawa, ngoja niombe kitu kimoja. Natamani kesho kama ukiwa na nafasi uje hata basi nyumbani tuongee vizuri.
Nyumbani?
Ya, au tu nafasi kama hutoweza kuja nyumbani, tutafute nafasi tu mahali pazuri tuongee.
Hapo haina shida, tofauti na nyumbani hapo fresh.
Sawa, nashukuru. Natamani iwe hivyo kesho, natamani tuonane kesho.
Haya, poa, haina shida.
Ila usiniwekee mtego akaja akanikuta jamaa, kwa sababu nyinyi wanawake sasa hivi mna tabia ya kutengeneza nani mazingira ya waume zenu kuja nani kusumbua.
Haina shida.
Sawa sawa, asante, nashukuru sana.
Haya, poa.
Sawa.
Bro.
Naam.
Basi baadaye mimi bado nipo zangu mazingira fulani huku. Si unaelewa tena?
Poa poa.
Bimdada Nadia. Bimdada Nadia, ni wazi kwamba wewe ni mtu fulani special kiasi kwamba blaza, hata blaza mwenyewe hapo show kukutana naye kabla. Vipi hili nalo likoje? Mbona kama kuna vitu ambavyo bado unatuficha mpaka muda huu tunashindwa kuelewa.
Hamna kitu chochote ambacho naficha.
Huyu blaza ni nani labda? Au ndo ambaye tulikuwa tunamtarajia sisi ama
Hamna, mimi mwenyewe simjui.
mjui?
Yeah.
Hivi ni kiasi gani kwamba ni kiasi gani ambacho ukitoka ukiwa umevaa vizuri umependeza, Kwa haraka haraka hadi utoke unapotoka hadi ufike unapokwenda. Unasimamishwa na wanaume wangapi na ni wanaume wa design gani?
Hesabu sijui sana ya.
Hesabu ni wengi sana.
Ya.
Ila miongoni mwa hao wengi sana hakuna hata mmoja ambao waga anakukosha.
Sasa watanikoshaje wakati na mtu na mpenzi wangu, nampenda na ananipenda.
Kwa hiyo ni kiasi gani wewe mpenzi wako ana umuhimu sana kwenye maisha yako?
Najua mimi.
Umuhimu wake kwenye maisha yako, tunatamani kujua umuhimu wa mpenzi wako kwenye maisha yako.
Mtajua siku nyingine, sio leo.
Hivi ni kitu gani ambacho mpenzi wako alio kukufanyia kwenye maisha yako ambacho kinafaa kukumbuka mpaka muda huu?
Vingi tu.
Kama
Ananijali, ananithamini. Yaani vitu vingi.
hamna kingine tofauti na hayo?
Vipo vingi.
Vipo vingi.
Yeah.
Basi nisiwe mwingi wa maneno. Yeah. Ningetamani uambie watazamaji wa One Day Yes TV neno lolote kutoka kwako, pamoja na mafans kibao, pamoja na mchumba wako huko alipo. Ya, umpe maneno fulani hivi kama ujumbe fulani hivi wa mahaba, si unaelewa tena? Au sio bana?
Nampenda sana mchumba wangu na Mungu azidi kutubariki. Ni hicho tu.
Kwa watazamaji wa One Day Yes.
Nawapenda na wenyewe pia.
Nilitarajia bimdada Nadia utasema maneno fulani ya mahaba kwa mpenzi wako. Unajua mpenzi wangu 1 2 3, ya, vitu kama na hivyo. Ila sema nini? Ijapokuwa ndo vile nimekuta kwa mazingira yako, alafu kuna business yako ambayo ulikuwa unazifanya. Kuna moja mbili tatu hapa nitaka kuulizia kuhusiana na mahusiano wewe na mpenzi wako. Hivi SMS ya mwisho kukutumia mpenzi wako asubuhi ya kuamkia siku ya leo ilikuwa inasemaje? SMS uliyotumiwa na mpenzi wako.
Ni siri yangu, sio lazima mjue.
Yaani ni kiasi gani kwamba ni siri yako? Sawa, umesema ni siri yako. Ilikuwa inazungumzia nini SMS yenyewe? Unajua kuna SMS zingine hakuzisema sio kitu kigumu kwa sababu ni mtu wako. Au unahisi labda kuna mtazamaji yote ambaye anamtamani mtu wako?
Hamna. Anitumia SMS, ananipenda sana kuliko kitu chochote humu duniani.
Anakupenda kuliko?
Kitu chochote humu duniani.
Na wewe ulimjibuje?
Nampenda pia.
Unampenda pia. Au sio bwana?
Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic August Kusei. Nilikuwa napiga mastori na bimdada Nadia, moja kati ya madada ambao wako ambao wana trend sana kwenye mitandao yetu ya TikTok, Instagram pamoja na WhatsApp. You know, na sina mengi ya ziada. Nyuma ya kamera ni kwa director Sake.
One Day Yes TV Online. Sisi.